Karibu ndugu mtazamaji wa TanAfrica, karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya Jitambue na TanAfrica. Mimi ni Mulangila, yaani mwana wa mfalme au Prince Katega wa pili, ndio nakuletea mada hizi za mfululizo. Leo ndugu Mziwanda anasema asante, umeniomba niongelee kuhusu elimu mashuleni, elimu kwa vijana wetu, kwa watoto wetu, elimu hii ya uraia, michezo ndani ya shule, kwamba haya masomo yalikuwepo enzi zetu sisi tunasoma primary, tulikuwa na somo la uraia. Yes, yale baadaye wakaita siasa, lakini ndio jambo hilo hilo. Kwa hiyo tulikuwa tunafundishwa uraia. Sasa nini faida ya mtoto kufundishwa somo la uraia akiwa katika umri wa awali? Hili ndio linaloleta uzalendo. Tukiona uzalendo umepungua au haupo kwa wananchi wetu, yamkini kwa sababu hii kwamba somo hili muhimu sana la uraia limefutwa. Tunasikia rais wetu wa Jamhuri Dr. John Pombe Magufuli anasisitiza, anasema, na juzi hapa alisema, jamani, lazima tujitambue Watanzania. Sasa kujitambua kunatokana na nini? Kunatokana na elimu hii, ujuzi wa uraia. Wewe ni nani? Maka unaposema uraia lazima tuanzie wewe ni nani? Wewe ndani ya taifa hili, who are you? Sio kama ni mtu tu upo. Ni kwanza wewe hapa mahali ulipo ndipo chimbuko lako, ndio asili yako. Tumekuwepo duniani, nasema kila siku, na kwenye historia kwamba wanafundisha, tunafahamu kwa ukweli, kwa uhakika kwamba watu wa kale kabisa, watu wa kwanza kuishi duniani waliishi hapa tunapoita Tanzania leo. Najua zamani ilikuwa haitwi Tanzania na ilikuwa hata haitwi Tanganyika, lakini tulikuwa na kingdoms mbalimbali. Kama na mimi ninavyosema mwana wa mfalme, mimi natoka kwenye kingdom ya Kiamtwara huko mkoa wa Kagera. Kwa hivyo lazima ili uweze kujivunia Utanzania wako, lazima kwanza ujue msingi kwamba mimi Mungu alipoamua kuniumba, aliposema anilete duniani katika mwili, alinileta kupitia nchi hii. Kwa hivyo hii ni wa motherland. Hapa ndio kwa mama. Huwa mimi nasema sisi wote ni watoto wa Mungu Baba mmoja na mama mmoja Afrika, mama mmoja Tanzania, kwa mujibu wa nikiwa naongea na wewe. Kwa hiyo sisi motherland ni Afrika, motherland ni Tanzania. Kwa hivyo lazima ujivunie nchi yako. Sasa lazima watoto wetu waanze kujua tangu mwanzo. Hapa hatuko tu kwa bahati nzuri, ni mpango maalum wa muumbaji kukuumbia katika, sorry, yani kukuleta duniani katika nchi hii ambayo kwa hiyo ni ya kwako, lakini lazima uijue. Nchi Tanzania ina sifa kubwa. Ya kwanza ni kwamba tumeprove kwa uhakika kabisa kwamba watu wa kale zaidi waliishi hapa na tuna ushahidi. Sasa lazima hiyo mambo watoto wayajue tangu mwanzo, wajue kiasi kwamba hata watamani kwenda pale Laetoli, kwenye footprints, kwenye nyayo za watu wa kwanza walio amini wa kale zaidi. Yawezekana ni kabla hapo, lakini tuna uhakika, ushahidi unasema miaka milioni 4 iliyopita, 4 million years ago, walitembea watu pale Laetoli wakaacha nyayo. Mungu akasema zibakie hapa ili hata wakiwadanganya namna gani, mkijitambua mwende mkaone. Tulikuwa tukijua ile fuvu la pale Olduvai ambalo ni la miaka milioni 1,830,000, lakini leo tuna hiyo ambayo dunia nzima hakuna mwenye ubishi wanajua Tanzania is the cradle of mankind. This is where life began, maisha yalikoanzia. Sasa mtoto ajue kwamba mimi nilipo hapa ndipo Mungu alikoamua watu wa kwanza waishi. Ndio maana akaweka madini ya kutosha chini, akaweka juu ya ardhi, akaweka rutuba ya. Tuna wanyama wa aina nyingi, tuna ndege wa aina nyingi, tuna wadudu wa aina mbalimbali. Sasa lazima tujue namna ya kuishi katika uraia. Sisi ni raia watu, lakini kuna raia viumbe wengine ambao nao ni Watanzania, na hili lazima tulijue, kwa sababu inawezekana hata makanisani, misikitini wafundisha ya mambo, wanatuambia sisi tuko above all creation, kwa hiyo sisi tunatawala. Hakuna kutawalana hapa. Simba naye ana haki yake ya kuwepo, kwa sababu Mungu aliamua alivyomuumba simba, na yeye akampa mwili akawa raia wa nchi hii. Na hao wadudu wote, tembo, faru, nyuki, nyuki naye tukijifunza uraia tutaanza kujua raia wenzetu ni nani, Raia wenzako ni nyuki, ni bundi, ni ndege wote aina mbalimbali, na lazima ujue, je, hawa tunaishije pamoja ili muishi pamoja na wanyama na ndege na wadudu na vitu vyote tunavyoviona kwenye anga yetu. Lazima sasa turudi tupate somo la uraia kwamba we need to live together. Yeah? Lazima tuwe na proper relationship between us and the creator and between us and the fellow creation. Kwa hiyo viumbe wenzetu ambao wako Tanzania pia, madini na mafuta na maji na mawe na mchanga, lazima tuishi, tu cohabit, tuishi pamoja ndani ya nchi yetu hii moja. Kwa hivyo ni somo muhimu sana. Kwa hiyo endelea kutusikiliza na kufuatilia vipindi vyetu, utaweza kujijua wewe ni nani, alafu utajivunia kuwa Mtanzania. Jue wewe raia mtu, kuna na raia viumbe. Tunasema Mungu ameumba katika four kingdoms, kuna four kingdoms of creation. Wanasema siku zote kwamba tuna wanyama. Tunaposema wanyama ni pamoja na ndege na wadudu na wale wanaoishi kwenye maji, samaki na wanyama wengine huko, tuna viboko, tuna crocodiles, wale wanyama wote wa majini na ardhi na chini ya ardhi ya, wote ndio tunaweka kwenye fungu moja na wadudu na mijusi. Hao ni kingdom moja ya animal kingdom. Kuna plant kingdom ambaye ni miti na nyasi, tukiona maua ya, miti aina yote, mingine inaota chini ya ardhi. Basi na hii na hao wote katika creation ambayo tunaita group ya pili ambayo ni plant kingdom, nao ni raia wa nchi hii, nao ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo lazima tuje tupate mahusiano na hao miti. Kuna miti sio kwamba yote inatoa matunda, sio yote ni ya chakula, sio yote ina mizizi ya dawa. Kuna miti mingine ina emit energy, inatetema, tunaita tetema tuli ambayo au tetema teta, vibrational energies ambazo ni muhimu sana kwa maisha yako na kwa maisha ya wanyama. Sasa lazima tujifunze haya mambo taratibu, kuanzia kindergarten, tunaenda chekechea mpaka tunafika juu vyuo vikuu, tuanze kujua mahusiano. Mungu ameviweka vyote kwa faida ya pamoja. Tunatakiwa kuwa tuna, kama nimesema, kucohabit, proper relationship between hawa wenzetu ambao ni mimea na sisi. Wao wanatupa, okay, tumezoea tu kawaida, wanatoa oxygen, tunawapa carbon dioxide. No, it's more than that. Dawa nyingi sana, nilisema siku zote, yeah. Wanasema mtaalamu wa toka TIC alikuja hapa London 2 weeks ago akasema tuna spend 1 billion US dollars kuagiza dawa toka nchi za nje. Mungu anatushangaa na shetani anatucheka. Yaani kweli Tanzania? Na hawa raia wenzenu, miti na mimea hii ambayo ni dawa za kutibu magonjwa yote na kukinga na kuwa vyakula bora, alafu mnaagiza Japani dawa, mnaagiza Ujerumani. Mko sawa sawa, mmejitambua. Ndio maana rais wetu ambaye amejitambua zamani anatuhimiza tujitambue na sisi. Na mimi sasa nikishirikiana na TanAfrica nasema lazima tujitambue. Mashuleni lazima mambo haya yarudishwe, tuanze kujua wadudu. Unaposema wanasema mazingira, wanataka unataka kiwanda, wanasema hapa kuna wadudu gani wataathirika? Hawa wadudu, mimi wanasema hata unaposema mbu mnawaua wote. Mbu wakiacha kula wanachokula, si ajabu hicho kitakuumiza zaidi. La kufanya mbu ni kuwapeleka mahali pake sahihi. Sasa sisi tukianza kuwavutia mbu, wanadhani tunawakaribisha kwa sababu tunaanza kuwajengea mazingira kwenye maeneo yetu ya makazi. Then they come, alafu tunawaua. We are not supposed to kill them. Wale ni viumbe wenzetu. Mungu kama angejua hakuna haja ya kuwaumba mbu, wasingewaumba. Unawaua wa nini? Wewe hakikisha wasije kwako. Mungu aliwapangia mahali pa kuishi kule porini. Kwani ng'ombe wanapataga malaria wakiumwa na mbu? Come on guys, tuanze kujitambua. Haya ni mambo muhimu sana. Huo ndio uraia. Raia wewe na raia pacha wenzio hawa. Hakuna mdudu asiyefaa, hakuna mnyama asiyefaa. Okay, sasa kingdom ya tatu ni mineral kingdom. Mineral kingdom ni pamoja na maji na hewa, gesi zote, mafuta na mawe na mchanga. Hatujui faida ya mawe mengine. Alafu watu walitufundisha mchanga unafanya kazi nyingi tu. Wataalamu wanajua mpaka hata ukitengeneza vioo wanatumia mchanga, lakini mchanga una kazi nyingi. Kuna watu niwahi kumuuliza mtu wa wapi, Makonde mmoja katika research zangu akasema wao walikuwa mama anachemsha mchanga ya, alafu akikufukiza unapona, pona malaria, unapona.
Kwa hiyo magonjwa mengi yanapona kwa hivyo tuna dawa za aina nyingi. Kwa hivyo okay, katika Mineral Kingdom tuna maji. Wanasayansi wanatuambia kwamba sisi we are 80% au wengine wanasema 75% water. Sasa kama sisi ni maji kiasi hicho, sasa haya maji menzetu haya ya kwenye mito na mabwawa na kwenye bahari na maziwa ni muhimu sana. Hapo ukiangalia hapo lazima utaona kuna mineral nyingine, mwezi, lunar energy, lunar power. Imagine nishati hii ya mwezi inavyo affect maji hata baharini, kupwa na kujani kwa sababu ya mwezi. Sasa je, mahusiano yetu sisi na mwezi sina maana na kwenye miili yetu ambayo ni maji, kama maji ya bahari yanakuwa affected, je, maji yetu sisi miilini? Kwa hiyo ndio maana nakwambia, oh, huyu is a lunatic. Yeah? Kwa hiyo unasema mwezi mchanga jamaa anaanza kuharibikiwa. Kwa hiyo lazima tuwe na mahusiano sahihi na hii mineral inaitwa mwezi na hii mineral inaitwa maji. Kwa hivyo katika elimu ya uraia shuleni vyanzo vya maji lazima vihifadhiwe. Lakini mtoto saizi ukitaka kumwambia oh, tunza maji, hajui mahusiano yake na maji. Kwanza hajui kama maji nayo ni raia wa Tanzania. Ya? Kwa hivyo lazima tuwe makini mashuleni. Naomba mawaziri wanaohusika, lazima haya mambo tuyaweke mkazo, turudi huko, uanze uzalendo wako. Ukiona mtu anachafua maji, yani lazima usikie unajisikia vibaya. Na zamani tulikuwa tunasema kulikuwa hamna hata polisi, people are self policing. Wanasema he, wacha mtoto wa ukoo wa Katega ndio alikuwa anachafua maji, ndio amenawia kwenye mto hapa. Haiwezekani. Hata sufuria na vyungu vinavyoenda kwenye mto vilikuwa vinajulikana aina fulani. Wanakwambia chungu kama kimepikia samaki ukisipeleke mtoni. Na kweli kuna mambo yalikuwa yanatokea sio sahihi. Kwa hivyo lazima tujue kingdom hii nayo ni muhimu sana. Ya mafuta, kuna mafuta aina mbalimbali, kuna gesi aina mbalimbali. Hata mafuta kwenye wanyama fulani fulani yana nguvu ambazo ndio maana nikasema shetani atatucheka na Mungu anatushangaa kuona tunaagiza dawa Jerumani na wapi, wakati dawa zote Mungu hawezi kutuumba afu asiweke dawa za kutosha. Na watu walikuwa wanawapa inspiration, wanafahamu hii inatibu hiki, hii inatibu hiki. Kwa hiyo to invest onto this, ile kuspend $1 billion kuagiza dawa, it's a shame. Tunataka tu invest au madaktari wetu waache kuwa maki mimi wanasema madaktari wa hospitali ni mawakala wa viwanda vya madawa vya Ulaya. Maka anachojua kufanya ni kuprescribe dawa. Hawezi kuambia kula aloe vera, hawezi kukuandikia pale Aga Khan kwamba uanze kutumia ubuyu, uanze kutumia. Hawezi kwa sababu hajui hayo. Na hata kama anajua akiandika wanamfuta kazi. Kwa hiyo wamewekwa madaktari ili wawe mawakala wa viwanda vyao, waneemeke. Imagine mwenye kiwanda cha madawa huko Ulaya, Ujerumani, ataruhusuje mpone nyinyi mtumie dawa zenu? Si atafilisika. Bwana make sure hamponi, anawakupa dawa hizi, wahafu unaumwa ugonjwa mwingine, anakwambia sasa una kisukari, sasa hii utatumia milele. Lazima tujitambue. Rais wetu anasema tujitambue. Kwa hivyo tujue namna ya kuishi na viumbe wenzetu kama hao maji na crystals zingine. Tuna crystals mbalimbali ya kama hivi unaona unaweka kwazi kwenye saa, ni jiwe hilo lina nguvu. Watu wanatuambia oh, wazee wenu walikuwa wanaabudu miti na mawe, wakiona wamekaa kwenye mti, kumbe walijua kuna tetema tuli kwenye jiwe, ina emit some energies. Sasa if you don't tap into that, basi itabidi uende Aga Khan tu na Indumanda na kwa Cairo, lakini kumbe kuna miamba yenye nguvu. Imagine kitu kinaitwa obelisk au tekeb, ile minara, miamba ya minara iliyokuwa inapatikana Misri, mpaka wazungu walipogundua ina nguvu wakaibeba, wamepeleka. Nenda Vatican City pale katikati ya St Peter's Basilica, huko ule mnara kutoka Misri. Nenda hapo karibu na Louvre Museum Paris, utaukuta. Nenda London hapo karibu na jengo la serikali utakuta obelisk nyingine. Nenda Washington DC utakuta. Nenda Istanbul. Wameiba hii minara kwa sababu wanajua ina power, ni mwamba una nguvu ambazo wazee wetu walijua pale Misri wakatumia. Kwa hiyo wazee wetu walikuwa wanajua kuna mwamba huu una nguvu hizi. Sasa let's go back there. Wataalamu bado tunao, tuwatumie. Waziri anayehusika na utamaduni. Hayo ni mambo, utamaduni sio ngoma tu. Kwa hivyo haya ni mambo muhimu tena katika kujifunza hiyo elimu ya uraia. Tunataka kujifunza mambo hata ya michezo. Ya michezo ni tiba kwenye brain, ni chakula cha brain. Lazima michezo kuanzia mwanzo, na tusicheze mpira tu. Kuna michezo ambayo sisi ndio waasisi tunacheza bao kwa mfano. Nilikutana last time nilipokuwa Tanzania na president wa shirikisho la bao Tanzania. Yes, bao ni mchezo wa Mwalimu Nyerere, Mwalimu Karume na Mao Zedong walikuwa wakiucheza. Nyerere alipeleka bao kule China.
Kwa hiyo tukicheza hii hata kwenye Olympic tutakuwa sisi tunachukua gold medals tu, kwa sababu we are the best. Sisi ndio wenyewe. Bao asili yake ni pwani, ni kwetu Tanzania, na actually sio pwani tu, kila mikoani walikuwa na versions, kila makabila wana version yao ya bao. Kwa hivyo watoto waanze michezo hii ya asili tunayo, tufanye research na wengine tumeshafanya, twende kila mikoa, wakuu wa wilaya, tawala waangalie walikuwa wanacheza michezo gani huko ambayo ndio ilikuwa inawaletea afya, hawafi mapema. Tujue haya mambo ni muhimu sana. Hebu shime tujitambue, tumuunge mkono Rais wetu Magufuli, anasema tujitambue ili tuweze kuvuka, tujijue sisi ni nani. Mbona historia yetu ilikuwa kubwa? Kwa nini tuko hivi leo? Ni kwa sababu tumepigwa. Kuna forbidden knowledge, tumezuiwa kuyajua yale ambayo ndiyo mema na ndiyo mabaya. Kwa hivyo mabaya, mema yetu watu wanaita mabaya. Wataalamu wetu wa tiba ya jadi wanaitwa wachawi. Kumbe wana nguvu, mtu anaweza kutengeneza radi, anaweza akaleta mvua na kuzuia mvua, tunaweza kapakwa ungo. Hiyo ni science. Tukitumia vyema tutavuka.